Katika jina la Yesu.
Amina.
Kila unapotoka hapa kuanzia leo, anza kutabiri juu ya maisha yako.
Amen.
Anza kutabiri juu ya maisha yako. Nisikilize Bwana, baraka zilishakuwepo. Kinachotakiwa hapa, neno la Mungu likupeleke kwenye zile baraka. Na Mungu akusaidie uende kwenye hizo baraka. Jambo la nne la mwisho, kuunganishwa kwa mifupa ni uumbaji mpya. Kuunganishwa kwa mifupa ni uumbaji mpya. Nisikilize mama, nisikilize baba ulioko hapa, nisikilize. Kuunganishwa tu kwenye imani unaumbwa upya, uumbaji umeanza. Hebu tuone Ezekiel 37 ile 6 mpaka 8. Hapa tutasafiri kidogo. Anasemaje?
Ezekieli sura 37 kuanzia aya ya 6.
Mpaka ya 8.
Nami nitatia mishipa juu yenu,
Anamwambia Bwana tabiri. Anasema ukishatabiri, sema Bwana atatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu ya hiyo mifupa
na kuwafunika ngozi, na kuitia pumzi ndani yenu,
na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu,
nanyi mtaishi, nanyi mtakuwa ya kuwa mimi ndimi Bwana.
nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nisikilize, Mungu anaenda kukubariki ili umjue yeye ni Bwana. Sio kitu kingine eti. Unajua Mungu anaenda kukubariki ili wewe ujue ni nani ni Bwana. Mungu anaenda kukuinua ili ujue yeye ni nani ni Bwana. Mungu atakwenda kuiokoa familia yenu ili ujue yeye ni Bwana. Nataka nikuambie, unajua kuna mahali utafika unasema wastahili heshima, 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 wastahili heshima.
Na utukufu Baba.
Jesus. Yaani kuna watu afika barabara unasema Mungu unastahili heshima. Unasema utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa. Mimi nakwambia itafika siku. Unajua siku hiyo ni siku ipi? Ngoja basi, hata kama unajua sana. Unajua siku hiyo ni siku ipi? Ni siku hii. Wakati wakipiga kelele juu ya maisha yako, wakati wakikutafuta usiku na mchana kuangamize, wakati wakitafuta familia yako, wakati wakizungumza magumu na mabaya juu ya maisha yako, wakati huo utashindwa kuwajibu kabisa kabisa, utashindwa. Unaambiwa sema utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Wakati wanakuita Freemason, nasema huyu alikuwa na hata shilingi 100, amekuwa na pesa nyingi, ametoa wapi? Wakati utashindwa kuwajibu, nasema Jehova Ire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Yaani wakati huo wamezunguka nyumba yako, wanasema tuone kama kesho kutakucha. Wakati huo wanatoa unabii, wanatabiri, na ndugu zako wanatabiri, baba mkwe na mama mkwe, baba na mama yako, kaka na dada yako, ndugu zako wanatabiri, wanasema huyu atafika kesho. Wakati huo utaweza kujibu utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu.
Watakuwa wavuta bangi, watakuwa walevi. Hawa watoto hawatatoboa. Mungu wangu, hawawezi kutoboa huko mashuleni, watarudi nyumbani, wanasubiria ujibu, lakini wewe una neno. Jehova Ire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama we. Jehova, Jehova Ire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama we. Utakuwa una muda wa kujibu sasa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zi juu yako. Nguvu za Mungu zimekufunika, zimefunika familia, zimefunika biashara na kazi. Wakati huo haubishani na mtu. Wakati wanazungumza mabaya, wewe unamwabudu Bwana wako. Wakati wanaongea vibaya, wewe unamsifu Bwana wako. Mungu anakwenda kutenda ili ujue yeye ni Bwana wako, ili ujue yeye ni Mungu, ili ukipita huko barabarani ardhi ijue unamsifu Bwana, mawingu yajue unamsifu Bwana. Mungu atatia nyama. Atatia nini?
Nyama.
Nyama. Zaburi ya 114 aya ya 7. Zaburi ya 147 aya ile ya 3. Ya
Zaburi ya 147 aya ya 3 anasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
147 aya ile ya 3. Anasemaje? Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Sikiliza, Mungu atakuponya maana umepondeka moyo wako. Nataka nikwambie, Mungu atawaponya watu wako kwa sababu ndani yako umebeba huo mzigo. Leo nataka niombe na watu waliobeba mzigo hapa. Nataka nisali na watu waliobeba mzigo, waliobeba mizigo. Nataka leo tuombe nao. Zaburi ya 100. No. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Ngoja tuone kitu hapa. Nataka tukasali. Ndani yangu nasikia kuomba. Nasikia.
Yoeli sura ya 2 aya ya 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu.
25. Anasemaje? Na madumadu na tunutu. Nataka kuomba. Angalia Isaya 61:3. Mungu anasema atakurudishia vile vilivyoliwa na tununu na padade. Mungu anasema atakurudishia hiyo miaka iliyoliwa, ile miaka waliokucheleweshea usiwe tajiri. Mungu anairudisha na kuambia Mungu atarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Si walikunyang'anya, Bwana atarudisha. Yamkini kwa maovu hayo Mungu atarudisha, maana Mungu amekusamehe. Amekusamehe, amekusamehe Bwana, maana ni mtoto wake. Mungu atakurudishia hivyo vilivyopotea.
Isaya
Isaya 61:3 anasema
kuagiza hao walio katika Sayuni
kuagiza walio katika Sayuni
wapewe taji la maua badala ya majivu.
wapewe taji la maua. Utapewa taji la maua. Twende taratibu basi na wewe mama, au miwani nikupe hapa. Rudia tena.
Huagiza hao walio katika Sayuni
Anasema anawaagiza hao walioko Sayuni
wapewe taji la maua.
wapewe taji la maua. Nataka nikwambie hivi, Mungu anaagiza upewe taji la maua kwenye hiyo familia. Taji ni baraka, taji ni uzima, taji ni uponyaji, taji ni kuinuliwa tena, taji ni hekima ya Mungu, taji ni furaha ya Mungu, taji ni kuinuliwa tena, wewe na kila kitu chako katika jina la Yesu Kristo. Anaagiza na anasema hivi, wakakupe kwenye huo ukoo, wakakupe haraka mno, kwenye familia wakupatie sasa hivi, kwenye huo mtaa, kwenye kijiji waachie wakupe, maana hiyo ni mali yako, wakupatie.
Amina.
Hiyo imeamuriwa. Unapoondoka hapa, mwambie Bwana, waambie wanipe. Kama hawataki, hata kwa nguvu Bwana zungumza nao, wanipatie hilo taji. Malizia, anasemaje?
Badala ya majivu, mafuta ya furaha.
Badala majivu wakupake mafuta. Si walikupaka majivu kama mafuta? Walikupaka majivu kama mafuta, wakakupaka majivu kama mafuta. Sasa wanatakiwa sasa wakupake mafuta. Unajua kuna mtu amekomaa ambao unasema anakufa kesho. Yesu wangu. Jamani, kuna watu, yani kuna watu wanatesa watu jamani. Achana na shida eti. Yaani binti mwenye miaka 26 Sema Mungu wangu, baba wangu. Kutana binti mpaka unasema Mungu huyu ataolewa kweli huyu. Huyu. Alafu mna imani. Sema mwaka huu mwezi nitaolewa. Yaani kweli jinsi ulivyokauka. Anakuja wapi huyo jamaa? Yesu. Haki ya Mungu. Shetani usio na urafiki naye. Usio na urafiki naye.
Kabisa. Badala ya maombolezo,
Ngoja nitakwambia. Mama vipi wewe? Haoni kwa sababu umejipaka mafuta. Kuna mtu amekauka huko barabara unaonea huruma. Mabinti unasema, wewe unapita unasema Mungu nakuomba tumsaidie tu, msaidie. Una miaka mingapi? 17. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, shetani, mizimu. Yesu. Nanyi wakina mama muwe na adabu eti. Hujapata mchumba wapi sasa? Kweli kwa hali hiyo? Amekosea njia kweli. Alafu walivyo washenzi ama kitu haya. Ukienda kujiangalia kwenye kioo unakuta uko sawa. Yaani yanakuchanganya ili usiombe. Sasa kitu haya Mungu wangu. Kuna siku nilijiangalia nikasema hivi ni mimi? Kama Mungu hebu niangalie. Wanakuchanganya. I say ni washenzi hawa. Haya makitu usiangalie hivi hivi. Kiangalia niko sawa, kana poda na nini? Horizontal anaweka. Kumbe unavyoweka horizontal ndo unaharibu kuliko. Yaani unakuwa kama jini eti. Yaani shetani yaani anakuchanganya. Muombe Mungu akuonyeshe hali yako. Ili uweze kusimama na kuomba. Ukipiga marashi piu, ukipita kama mtu kajamba. So Mungu. Na amenunua marashi kwa bei ghali hizi. Haki ya Mungu ninyi mizimu. Nyie. Kuna jamaa alipeleka mchumba wake nyumbani. Akamwambia baba nimeleta mchumba. Baba akatoka kuja kuangalia mchumba. Akamuita mtoto wake huko ndani akamwambia mwanangu, umenidharau namna hii. Akamwambia nini baba? Kwa hiyo umeamua kuniletea mama yangu. Akamwambia baba ni mdogo sana kwangu. Akamwambia usije ukanidanganya. Mrudishe mama yako. Kalete sasa mke. Shit. Mapepo hayo. Ya Mungu. Yesu wangu. Mtu ana uzuri wa kuolewa kabisa. Akijiangalia mi mzuri. Ngoja sasa. Nenda hata kwenye harusi hakuna hata mambo. Yaani mpaka saa nyingine unako kakaa hapo na kakaa hapo, kuna hawa dada hawa ukiona wanakaa sana mahali kwenye wanaume anapita piu piu piu. Hey! Siku tatu anakuja tena angalia kwenye kioo. Hivi si mimi huyu? Shetani kakuchanganya ndugu yangu. Ukipita mahali penye wanaume wana miaka 30 wanataka kuoa, ukipita wanakuona una 45. Na mwanaume kuoa mwanamke mkubwa kuliko yeye aibu. Aliumbwa kwanza yeye, alafu mwanamke. Na nyinyi wanaume wakati mnaoa muulize miaka. Sio unakuja kuoa mwanamke kishamleta huko ndani mmeshafunga na ndoa, aivunjwe na beti. Una miaka mingapi eti? Hata ikwambia 40 utaenda wapi na umeshapewa kidumu chako? Hicho ni kifurushi hicho mzee, akitokaje? Kifurushi cha milele. Wamekupaka majivu. Badala ya mafuta wamekupaka majivu. Shetani wewe ni mbaya hizi. Binti ana miaka 25 anaenda kulala mzee wa miaka 60, anasema ndo size yake. Okay. Mungu amesema utapakwa mafuta binti, usijali. Ukipita leo utasikia mambo, nataka kuoa wiki ijayo. Harusi itakuja, usijali. Usijali. Twende, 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 anasema. Haya tumalizie hapo.
badala ya maombolezo, vazi la sifa.
Badala ya maombolezo, vazi la sifa. Kuna watu wanaombolezaga mpaka leo huko nyumbani. Mpaka sasa hivi kuna watu wanaomboleza. Tangu ameolewa mpaka leo anaomboleza. Mpaka leo. Huyu baba tangu ameoa mpaka leo anaomboleza.
Akifika kitandani badala alale kwa furaha, anashasema Mungu wangu, nilioa nini Mungu? Akiangalia miguu imepinda anasema sikujua. Uso umepinda na Mungu wangu. Baba akilala kitandani maombolezo mpaka kunakucha. Baba akiangalia watoto haelewi, mama hivyo hivyo. Sasa Mungu anaagiza hawa watu wapewe shangwe. Na Mungu atakupa shangwe katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia kwa mateso ulioishi, kwa maisha ulioishi ya mateso yametosha sasa mama, yametosha sasa baba, yametosha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wacha na ushangilie sasa. Anza waweze kuimba za shangwe, ainuliwe Bwana wa mabwana. Maana kila siku nilikuwa naimba kilio, kilio, naimba nini ile? Unaomboleza. Sitaki uomboleze tena. Sitaki uomboleze tena. Dada, acha kuomboleza, maana wakati wako umefika. Anasemaje?
Badala ya roho nzito
Badala roho nzito,
wapate kuitwa miti ya haki.
Mungu wangu, kuna watu wenye roho nzito. Ukikutana na mwanamke mwenye roho nzito hiyo, Mungu wangu, kama ni shemegi yako, hui,